Heshima yako.
Nashukuru sana, asante sana.
Pole na majukumu.
Asante, nashukuru na nyie poleni. Nimeona mmefanya kazi nzuri na ni pongezi kubwa sana. Sababu bila nyie wananchi wasingejua kwamba leo kulikuwa na jambo hapa.
Tumeona mapambano yamechezwa, yalikuwa ni mapambano mazuri sana. Nini ambacho mlikiangalia katika hizi bauti za leo?
Sisi kwanza tuliangalia vijana wanaochipukia. Hatukutaka sana kuchezesha wale ambao ni maarufu na ambao wameshazoeleka, kwa sababu lengo letu sisi kama Puff Promotion ni kukuza vipaji vya ngumi. Na tukitoka sasa hapa tunataka tuanze kufanya ngumi zile huko ziliko ngumi. Kwa hiyo tutaenda kuchezesha ngumi Mbagala, tutaenda kuchezesha ngumi Temeke, tutachezesha ngumi Tegeta na kila kona ya Dar es Salaam, lakini tutakwenda na mikoani. Kila kona tutakwenda. Tutafanyia ngumi hata mtaani. Ngumi zitapigwa kwa sababu tunataka vijana waendelee na tukuze vipaji, tuwe na mabondia wengi katika nchi hii. Kwa hiyo mmeona mapambano ambavyo yamekwenda vizuri. Vijana wengi walikuwa ni vijana na wote asilimia kubwa vijana wengi wameshinda. Kwa hiyo pambano lilikuwa nzuri sana.
Usiku wa leo mliupa jina usiku wa viwango. Main card iliyopangwa isivyo bahati haijafanikiwa kucheza. Umeuona usiku wa viwango ambao mlitamani kuona na ndio ambao mliukusudia?
Mimi naamini watu wote wameona viwango na viwango vya hali ya juu sana. Ngumi imetembea, hakuna kushikana, hakuna sijui kusogeleana, hakuna, ni ngumi ngumi. Aliyepigwa knockout kapigwa knockout, aliyeshindwa kwa point kashindwa kweli kweli, na kila mtu kaona kapigwa. Kwa hiyo tumeona viwango vya hali ya juu sana. Mimi naona, sijui wengine walivyoona, lakini nimeona kwamba tumefanya pambano ambalo lilikuwa na viwango vya juu na mabondia wamejitahidi sana.
Mzee wangu, mpaka jana tuliona kuna sitofahamu kati ya main card ambayo alitakiwa kucheza Hassan Mwakinyo. Tukamsikia sana anazungumza vitu vingi sana kwenye media mbalimbali, lakini nyinyi waandaaji mmekaa kimya, hatimaye pambano halikuwepo. Tumeona main card nyingine ambayo amepanda Saidi Chino na Mnyonyo kutoka kule Malawi. Watu wanataka kufahamu nini hasa ambacho kilichotokea ambacho tofauti na kile ambacho kinazungumzwa na Hassan ambaye yeye ndiye mhusika wa upande mmoja, bado wewe nyinyi mhusika upande wa pili.
Nadhani mchezo wa ngumi unasimamiwa na una wasimamizi wazuri ambao ni makini. Tunayo TPBRC, tunayo BMT, na BMT ni chombo cha serikali na hakuna mtu anaweza kukichezea. Hatufanyi mapambano bila mikataba. Hawa mabondia wote ambao umeona wamepigana hapo, wote wana mikataba ambayo tumeingia kati ya sisi waandaaji na wao. Na tukishamaliza kuingia mikataba na mabondia, nakala ile mikataba tunaipeleka kwa wasimamizi wetu ambao ni TPBRC. Na TPBRC nadhani wanapeleka kwingine, lakini kwa hali ya umakini zaidi, hata mdhamini wetu mkuu Azam Media Limited tumempa nakala ya mikataba yetu. Kwa hiyo mapambano yote ambayo mmeona leo, hata hilo ambalo halikufanyika, nakala ya mkataba iko Azam Media, nakala ya mkataba ipo BMT, nakala ya mkataba ipo TPBRC. Hao wote ni wasimamizi. Sasa ukiona mtu anazunguka kwenye vyombo vya habari alafu anaongea hana document yote, ana maneno tu ya kutokea sijui wapi na mengine ya kurekodi kwenye simu. Sasa tukiishi kwa maneno ya kurekodi kwenye simu, hata mimi ninayo mengi kwenye simu, lakini mimi nitakapokuja inshallah, sikuweza kuchanganya mambo, nichanganye uandaaji wa pambano hili lisingekuwa la viwango hivi. Kwa hiyo nilimwacha yeye aseme, na mara nyingi Waswahili wanasema msema pweke mshindi, lakini mimi nitakuja kusema. Puff Promotion tutakuja kusema na document tutakuja nazo. Sisi tuna mikataba, sisi tuna maelezo ambayo yanasapotiwa na karatasi zilizosainiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Halafu huyo anayezunguka na kupiga piga makelele aseme kama hizo mikataba ni ya uongo, bado kuna wataalamu wa maandishi, itapelekwa huko na itaangaliwa nani alisema ukweli. Lakini jambo moja niwaambie, hatutakaa kimya kwa hili lililofanyika, kwa sababu sisi tuna mikataba. Kwa maana hiyo, kuna mtu anaweza akawa ndio fundisho la kuwa na disiplini ya wachezaji wowote wa mchezo wowote katika nchi hii. Kuna mtu tutamfundisha adabu. Sisi tutakuwa mfano wa kumfundisha mtu yoyote huyu anayejiona kama yeye anajua ubingwa sana wa kuongea, anayejiona anajua ubingwa sana asijua kufanya vitu gani na shombo na maneno gani. Sisi hatuko huko. Tutakuja na document, halafu tutakwenda kwenye sheria na kuiomba sheria itafsiri habari zile maana yake ni nini.
Kwa hiyo wakati ukifika tutawaita waandishi wa habari, tutasema na nyie, tutawaonyesha vielelezo vyetu, halafu baada ya hapo tutakwenda kuliko sheria, watatutafsiria. Mimi naamini tutaipata haki. Naamini kabisa tutaipata haki.
Mzee Karigo yeke sawa hivi. Tumemsikia sana ama amenukuliwa akisema kwamba alitoa dola 4,000 kuongezea kununua kulipia mkanda. Hii ni kweli ama ni sehemu ya kujitetea?
Propaganda, na nitawaonyesha dokumenti za mkanda ulilipiwa wapi, benki gani. Mkanda bahati nzuri ulilipiwa kwa benki, ilifanyika benki transfer. Nitawaonyesha hizo hela zilitoka kwa akaunti ya nani, halafu yeye aonyeshe dokumenti za kuingiza hela kwenye hiyo akaunti. Kwa hiyo tutakapokuja na dokumenti tutaonyesha na tutawaruhusu mzikague, tutawaruhusu mzipige picha, mpeleke popote. Ni dokumenti halali, kwa hiyo hatuna wasiwasi wala hatuna mashaka nazo, tutawakupeni. Kwa hiyo tutakapokuja na dokumenti, halafu tutauliza sheria, huyu anayesema yeye ndo kalipia mkanda atuonyeshe dokumenti zake za kulipia mkanda. Mkanda ule umekuja umetumwa Tanzania kwa jina la Karigo Godson Karigo, na umelipiwa ushuru wa forodha hapo airport kwa jina la Karigo Godson Karigo, care of Puff Promotions Limited.
Kwa umri wako hapo ulipofikia, ukisikia kijana anakuita jina ama anatamka jina la mapromota wahuni, unajisikiaje kwa namna ambavyo unavyopambania ngumi?
Ukitukanwa na mtoto mdogo unajisikia vibaya, lakini watoto wengine hawakufunzwa kwao. Kwa hiyo Waswahili wanasema asiyefunzwa na wazazi anafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu utamfunza. Kwa hiyo mimi najisikia vibaya, lakini naachia ulimwengu, ulimwengu utamfunza.
Ni kweli kuna watu hakutaka wacheze kwenye mapambano yake?
Ni kweli kabisa hawa watoto wote, huyu Saidi Ibrahim Mafia na yule Mtangi na alikuwa watoto watatu wote Watanga, tena ni Watanga wenzake, hakutaka wacheze, na ndilo sharti alilokuwa amenipa kwamba nikitaka acheze kwenye pambano hili wale watoto wasicheze, yeye wana maugomvi yao. Kuna tetesi, sina uhakika nazo, lakini tetesi zinasema walinyang'anyana, walichukuliana wanawake huko Tanga. Sasa habari za kuchukuliana wanawake huko mitaani tukizileta kwenye kazi haiwezekani tukaenda. Kwa hiyo mimi sina uhakika kama ni kweli, lakini yeye alinipa sharti hilo, mimi nimelikataa. Na mimi nimelikataa kwa sababu niliona tatu na moja, bora niende na watatu kuliko niende na mmoja. Hata kama angekuwa na jina kubwa kama Yesu Mnazareti, mimi nilichukua wale watatu kuliko mmoja. Waswahili wanasema ukitaka kwenda mbali, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, si ndio? Lakini ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako. Mimi nilichagua kwenda mbali. Hasara kubwa sana. Watu wengi ilikuwa wapande mabasi ya alfajiri ya leo, ili ikifika saa 10, saa 11 mabasi mengi yamefika Dar es Salaam waje kuingia ngumi. Kuna jamaa zangu walitoka Zanzibar watu kama 150 walifika Dar es Salaam jana. Leo asubuhi baada ya zile statement wamepanda boti wamerudi. Lakini kulikuwa na watu wengine Zanzibar walikuwa wanajiandaa kuja, nao wakapiga simu wakasema basi hatuwezi kuja. Kwa hiyo imetupa hasara, lakini licha ya hivyo imeharibu jina la tasnia ya ngumi, lakini imeharibu jina la mdhamini mkuu ambaye ni Azam Media Limited. Lakini haya yote tutakwenda kuyauliza mbele ya sheria. Sheria itatuambia maana ya jambo hili ni nini. Sasa tutaenda kwenye maandishi. Indongo na kila kitu kinaenda na maandishi. Maandishi yanasemaje? Tutaona huko watakapokwenda. Shukrani. Asante.